Tulikuwa na boti moja, sasa tuna boti mbili. Sisi huku tuna visiwa vingi sana ambavyo vinakaliwa na watu, na sisi tumechukua sehemu kubwa ya Ziwa Victoria, hususan sehemu ambalo lina shughuli za nyingi za uvuvi, kwa kuzingatia kwamba kwetu sisi ndo angalau sasa hivi bado kuna samaki ukilinganisha na maeneo mengine ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo kwa hizi boti mbili tulizopewa, tuna uhakika ziwa linaenda kuwa salama kabisa. Niwahakikishie wavuvi wafanye shughuli zao kwa amani na utulivu, tutakuwa kila mahali, kwa sababu mheshimiwa, sio tu tumepata boti mpya, lakini bajeti ya kufanya hizi boti, kuziendesha hizi boti ziende vizuri, tumepata bajeti ya kutosha. Kwa hiyo hatutarajii ifike mahali wavuvi wapate shida. Labda tu cha kuwaomba wavuvi, huku kwetu kuko salama kwa sababu tumekudhibiti. Sasa waepuke kwenda kwa majirani zetu pasipo kufuata utaratibu, kwa sababu akishaenda kule kuna uwezekano mkubwa ombwe la kiuhalifu ambalo huku kwetu tumeliziba, wakaenda kule wakakutana na ya kukutana. Kwa hiyo ni vizuri basi wakitoka basi watoke kwa kufuata taratibu. Yawezekana hawa hawa wa kwetu wahalifu ambao wangefanya matukio huku kwetu, kwa sababu kwetu kumeziba na sasa tutaziba kwa kiwango cha juu, wakaamua kwenda upande wa pili ambako wanajua maybe labda kuna mazingira ambayo yanaweza katoa mwanya wao kufanya uhalifu. Kwa hiyo na lenyewe ni wasihi tufanye huku kwetu ambako watauhakika kwamba kutakuwa salama na tutakwenda salama salimini.